Eyo, karibu kwenye huu mzigo. Filamu yetu inaanza katikati moja hivi ya lodi. Hapa tunakutana na huyu mchizi. Huyu mchizi anaitwa Bwana David. Sasa Bwana David inaonekana ametafuta kazi na amekosa. Na hapa mchizi anapiga maji ya kandolo kupunguza joto. Haya, huku nyumbani tunaletwa. Mshikaji anafika anauliza, vipi bwana, mbona hujabadilisha uniform zako? Sasa hapa tunakutana na Precious pamoja na Auntie Aucholia. Kisha Precious anasema Auntie Aucholia alikuwa amenikaribisha msosi na ndio maana nimechelewa kubadilisha uniform. Auntie akamwambia ni kweli. Basi mchizi anawaruhusu wazame ndani, kisha na yeye anazama ndani. Oya, mchizi anafika huku ndani na kisha mtoto anamuuliza, vipi baba, mbona inaonekana hauko poa? Mzee akasema mimi niko sawa tu, lakini baba, sivyo ambavyo mimi nakuonaga siku zote. Ah bwana, sikiliza, ni mambo tu ya kazi. Vipi kazi umefanikiwa lakini kupata labda? Mchizi akasema bado sijafanikiwa. Oya, huyu mwamba David ni kwamba analala pamoja na mtoto wake huyu Precious. Basi usiku ulipofika, mchizi usingizi haumshiki kulingana na kwamba yeye anawaza kumlipia mtoto wake school fees, kwa sababu mara kadhaa ameitwa shuleni na hajafika kwa sababu hana school fees. Tunaletwa mpaka asubuhi. Hapa tunakutana na mama mwenye nyumba, anamwambia kwamba sikiliza, inatakiwa nilipe kodi mwisho wa mwezi huu, maana nimekuvumilia miezi kama mitano. Mchizi akasema mimi nitakulipa tu, wewe wala usijali, sawa? Mimi nitapambana na nitakulipa. He, utapambana lini sasa? Ah bwana, mimi nitapambana. Yaani nitahakikisha nimepambana kwa yote, ninakulipa kodi yako mwezi huu, wala hata usijali, sawa? Niamini mimi. Tunatupa midai hapa. Basi mchizi anapiga menyu na mtoto wake. Precious akamwambia mzee, lakini vipi kuhusu kutembelea shuleni kwangu? Mchizi akasema usijali, mimi nitatembelea tu. Tamu hizo hizo mlango unagongwa. Oya, hebu endelea kupiga menyu hapa, ngoja nimsikilize ni nani. Ile kufungua tu mlango, oya, mchizi anakutana na tusi moja. Hivi wewe hujui kama mwenye nyumba anagonga hodi? Ah, mama nisamee. Sawa, nimekusamee, lakini sasa hivi nakupandishia kodi ya umeme. Mchizi anapewa bili ya umeme, yani ni kubwa kishenzi. Huyu mama anasema hiyo kodi lazima uiongezeke kwa sababu tumeongeza bili za umeme, vitu kama hivyo. Basi mchizi anashangaa na anasema mama, wewe ndio unatumiaga tu umeme, mimi natumia tu kuchaji simu na penye kwa mwezi, hata kama hiyo hainihusu. Kisha bi mkubwa anamwambia hiyo bili naitaka siku ya kesho asubuhi mapema. Basi mchizi anafunga mlango kwa hasira, unaambiwa. Basi anamwambia mtoto wake, mimi simuelewi huyu vipi, akaichana ile bili kisha akaitupa chini. Mchizi mawazo, amekosa kazi na ana kwa kwenda ni kwa sasa, na hapa anadaiwa miezi kama mitano hajalipia hii nyumba kodi. Jamani, hao wenye nyumba vipi? Mbona anapandisha bei pasipo hata makubaliano? Umeme wenyewe mimi situmiki vile. Basi mtoto anampoza tu mzee. Tunaletwa mpaka asubuhi hapa. Basi Auntie Aucholia anamkimbizia, vipi unaenda shuleni? Ndio naenda auntie. Vipi sasa, sikiliza, hebu chukua hii buku utaenda kununua mandazi huko. Auntie, napenda sana auntie, asante auntie, ubarikiwe sana kwa sababu umekuwa ni wa kujitolea sana kwangu. Basi akawa amepewa na muda huo mzee anafika. Mzee vipi? Nimepishana na auntie hapa, kanipa hapa bili kalipia na kisha kanipa shilingi buku hii hapa kwa ajili ya kulia mandazi shuleni. Mshikaji anacheki kweli, bidada mkononi ana buku. Basi anachukua ile bili anaenda kumpelekea mwenye nyumba, mambo yanaisha hivi. Tunatupwa mpaka mida fulani hivi, kwa sababu mshikaji akiwa kutafuta ajira, kuna dada huyu akawa anatoa kitu kwenye begi akadondosha kwa bahati mbaya, mchizi akakiokota akamkimbilia ili anampatia. Sasa kuangaliana hao wanafahamiana, hi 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 Christian jamani, jamani David. Basi wakakaa pamoja wakawa wanadiscuss. Hawa walishaikuaga wachumba, lakini kuachana kwao ni kwamba huyu dada alikuwa hataki kuolewa kwa wakati huo, na mchizi ikafika kipindi cha kuoa na akaweza kuoa, mke kafariki bahati mbaya. Kisha bidada hapa anamwambia, hey, vipi maendeleo yanaendeleaje? Akasema mimi fresh tu, vipi lakini mambo yanaenda poa, karibu nyumbani kwetu. Basi bidada akasema, hivi wewe ulishaoaga? Unajua kipindi kile wewe ilibidi nioe mimi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa sitaki masuala ya kuolewa, nikawa naendelea na mambo yangu. Mchizi akamwambia ndio. Time hizo hizo Auntie Aucholia akawa amepita yule jirani na mchizi akawa amewaona hapa. Kisha mshikaji anamwaga hapo bidada na kisha anaondoka zake. Huyu bidada hatujamjua bado jina lake. Haya, tunaletwa hadi huku nyumbani, mchizi kafunga safari mpaka home mzee. Alivyofika hapa Auntie Aucholia akawa na wivu na huyu mchizi. Huyu Auntie Aucholia anampenda sana mshikaji David na akamwambia, hujapata kazi? Ba, utapata tu. Mshikaji akamwambia ndio hivyo, mimi naendelea kupambana tu. Basi huyu auntie akamwambia sawa, endelea kupambana, kazi utapata. Mchizi haelewi mbona bidada kama vile amemnunia, lakini angegundua kwamba ni issue ya kumkuta anaongea na yule bidada, basi angeacha mara moja. Haya, Mwamba anafika huku chumbani siku ya leo, ametoka kuomba kazi, anakuta mtoto analia amepigwa fimbo na mwalimu. Anamuuliza, vipi, nani ameweza kukupiga nikalipe kisasi? Hapa mtoto akamwambia, hapana mzee, haina haja ya kwenda kulipa kisasi, mimi nimepigwa kwa sababu ya ada. Basi mchizi akawa anaambiwa hapo, mzee, mimi ningeweza kukuambia kwamba shuleni nadaiwa, lakini nilikuwa kila nikienda najificha imradi nisikose kipindi. Najua wewe unapitia kwenye hali ngumu mzee wangu, kwa hiyo ikawa ngumu kukuambia kwamba mimi nadaiwa ada, kwa hiyo naomba nisamee. Mzee akamwahidi kwamba hiyo ada atailipa na atahakikisha anapambana, anamhamisha hiyo shule, anampeleka kwenye shule ya mabasi ya njano. Leo hii hapa basi bidada akawa ametulia hapa michili zake, akawa amekuja Auntie Aucholia kama kawaida, akamwambia naomba ni wao. Basi akamuwao hapo. Ehe, vipi mambo yanaendaje? Habari za shuleni? Mambo yanakaa sawa, lakini mbona kama umechemka hivi? Bidada akasema hamna, lakini kulingana kwamba maisha magumu, hajala chakula cha mchana. Hebu twende ukale chakula, najua ni njaa inakuuma. Basi Auntie Aucholia akamchukua bidada na akampeleka ndani ili waweze kupata menyu. Bidada akasema, najua babako anapambana ili wewe uweze kufanikiwa, sawa? Na wewe pia shuleni huko endelea kusoma kwa bidii ili umuokoe baba yako anazama ndani. Tunaletwa huku mtaani, mchizi akawa anapita mitaa hii hapa. Basi chini ya ndaki hapa nakutana na matangazo kibao. Ile kutazama matangazo, yani limeandika tu namba na likasema kama unahitaji kazi nipigie. Basi mchizi ile namba kaikopi. Oya, akasema hii tangazo huenda ni la biashara nzuri. Basi mchizi kafunga safari hadi home. Time hizo zakawa anakuja huyu dada. Sasa hapa ndipo tunamjua jina yake, anaitwa Beatrice. Beatrice akaambiwa, mimi nimeomba tu location nikaambiwa unakaa hapa. Mshikaji akasema karibu kiti hiki hapa. Sasa hao walikuwaga ni wapenzi na mshikaji ndo hivyo, maisha yamembana, maisha yamempiga kichizi yani. Akamwambia, hey, niambie za siku. Ujue siku nyingi sana yani tumekutana. Basi mchizi akamwambia, mimi nimetokea kukupenda hata kama tuliachana. Beatrice akasema, lakini mimi siko tayari kuolewa. Kama umenipenda nahitaji tu enjoy tu, tule bata. Mchizi akasema, hapana, mimi nataka tufunge ndoa kama ilishindikana. Time hizo hizo kanaingia ka Precious. Precious akasema, wow mzee uko na chombo. Habari yako? Mzee akasema, hebu nipishe mara moja na mazungumzo na anti yako. Una mazungumzo? Basi akabeba kila kitu chake na akawapisha. Huyo ni mtoto wangu anaitwa Precious na nimezaa na huyu marehemu mke wangu. Lakini vipi wewe utakuwa uko tayari kuolewa na mimi? Basi bidada akakataa, akasema yeye yuko tayari kula bata tu. Tunaletwa siku nyingine hii hapa. Sasa mchizi leo hii hapa mida ya usiku ikabidi awaze vipi kuhusu ile namba aliyochukua mchana. Basi mchizi kwa sababu alikuwa na wengi ikabidi avute foni hapa. Oya, akaamua kuitwangia ile namba, huenda yani kule ni kampuni kubwa. Basi akawasiliana na mshikaji. Mshikaji akamwelekeza location ya kwenda, akamwambia uwahi mapema asubuhi kabisa. Basi mchizi akasema sawa kiongozi, vipi lakini nikifika hapo niulize ofisi gani? Akamwambia hamna haja ya kuuliza ofisi na kutumia location, ofisi ipo kwenye mjengo mkubwa sana. Basi sawa, asubuhi mapema nahakikisha nafika hapo. Mchizi hajui ni kazi gani, ila akaamua kuichukua namba na kumpigia tu pasipo kujua yule mtu ametangaza kazi gani. Mchizi anafika huko, mara anaitwa Bwana David. Mchizi anauliza, vipi mzee, umenijuaje? Oya, ndipo tunapogundua kwamba huyu mchizi kumbe ni mganga. Sasa huyu mganga akamwambia, sikiliza, usijiulize sana, unataka kuondoka, unataka kwenda wapi? Hii ni sehemu sahihi kabisa, na hii sehemu yani hautoi kafara, unapata pesa tu, unatoa kafara kamnyama, sawa? Umesikia wewe bwana mdogo? Unatoa tu kamnyama alafu unapata kazi ya kutosha. Kisha mshikaji David akarudi nyumbani. Amefika home akawa anasikitika kishenzi yani. Sasa inakuwaje nitoe kamnyama tu alafu nipate pesa? Hii inawezekaneje? Huyu mganga mbona kama Okay, leo tunafunga safari mpaka asubuhi hapa. Basi kama kawaida Beatrice kamtembelea mchizi hapa. Wakawa wanagonga story. Mchizi akawa anamwambia, samani lakini mimi nahitaji unikopee pesa kama hutojali lakini. Bidada akacheka tu akasema, nikukopee pesa? Sasa sikiliza, ukinipa mapenzi basi pesa nitakupa nyingi za kutosha, nitakupa sampampa za kutosha. Unataka twende lonji gani? Mshikaji akadai kwamba yeye hana pesa hizo za kuchezea. Kama vipi hizo pesa za kutoka naye angemkopesha tu. Bidada akasema mimi siwezi kukopesha. Basi mchizi akaona sio mbaya, akaona funge safari kurudi tu nyumbani. Basi mchizi akafunga mpaka kwa mganga huko, akaona solution ya mwisho ni kwenda kwa mganga kutoa kamnyama. Haya, Leo mganga akamwambia umeleta hiyo damu ya mnyama, lakini mshikaji analalamika, mbona unachukua na damu yangu? Kivipi sasa? Mimi sikuelewi wewe mganga. Mganga akasema hii kawaida tu na inatakiwa baada hapa hatua ya pili. Sikiza kijana, usiondoke. Nisiondoke kivipi? Mimi nimemalizana na nilikuwa nimejipanga ninavyokuja hapa kwako, sawa? Mganga akasema umejipanga, hiyo damu yako nimeichukua, ndo mkataba mzee. Ukishindwa basi naua kwa mtu unayempenda. Hakikisha hatua ya pili unaifuata. Hatua ya kwanza kuleta damu ya mnyama, hatua ya pili damu ya mtu. Ukishindwa kufanya hivyo basi natoa mtu wa karibu ambaye wewe unampenda. Mshikaji akauliza, akasema hapana, haiwezekani, mimi naondoka. Huyu mganga akawa anacheka tu akasema itawezekana tu. Sasa anafika nyumbani huku mchizi, baada ya kutoka kwa mganga anashangaa binti yuko na mabegi nje, anamuuliza Precious nini? Precious anasema mzee, tumefukuzwa humo ndani. Muda huo anaingia huyu dada kumwitaga Aucholia. Aucholia akagundua kwamba amefukuzwa, basi akamwambia kwamba kwa kipindi hiki mshikaji anavyojipanga yeye atamsaidia, atakaa kwake. Mchizi akawa anagoma, nitawezaje? Mimi nina shida nyingi, naona shida. Basi mshikaji alikuwa na budi kwa sababu ana mtu mwingine wa kumkaribisha hapa mjini, basi akakaribishwa kwa Auntie Aucholia. Basi aka bidada kanafurahia ka Precious kukaribishwa na Auntie Aucholia. Auntie Aucholia akasema, sasa sikilizeni, ngoja niende jikoni niwaandalieni kitu chochote kile chakula. Oya mzee baba, baada ya time kidogo basi tunaambiwa vijiko vimeletwa hapa. Basi wakapigwa maombi hapo, mchizi haelewi hata masuala ya kuomba. Mchizi akasema hey, hebu tuendelee kula bwana ubweche. Haya bwana, wakapiga wali hapo. Time za usiku mchizi halali, mchizi anawaza vipi tena kuhusu kutoa kafara ya mtu yule mganga muuni. Time hizo hizo basi Auntie Aucholia anamuona jinsi mshikaji alivyo na mawazo. Basi Auntie Aucholia anaondoka zake. Oya, mchizi amekuwa ni mtu mwenye mawazo kwa sasa. Time hizo hapo mchizi amelala asubuhi mapema. Basi Aucholia anakuja kumwamsha hapo. Kisha mshikaji anakurupuka. Vipi kumekucha? Ndio kumekucha. Inatakiwa uende ukapambane, maana maisha yetu yenyewe ni duni. Mshikaji akasema ndio najua. Basi hebu ngoja niende nikatafute kazi. Basi leo Auntie Aucholia anamwambia kwamba sasa mimi inabidi nikupambanie. Kuna kampuni moja hivi ikitoa nafasi tu basi mimi nitakwambia. Mshikaji akasema sawa, ila nashukuru. Mshikaji akawa anaondoka zake kwenda kupambana huko. Si unajua mshikaji anapambania kombe kumlipia ada mtoto wake na mambo kama hayo. Na sasa hivi anakaa kwa mwanamke ambaye ni jirani yake tu, hata watambuani kivile. Basi huyo Auntie Aucholia anampendaga sana huyu dada. Sasa leo mshikaji ametoka zake kazini, auntie anamuuliza, "Eh, vipi? Ah, zungumza, kwani kuna shida gani? Mbona sikuelewi?" Basi anaambia mimi najisikia vibaya ujue. Unasikia vibaya vipi? Basi bidada akasema anajisikia vibaya kwa sababu mtoto anaumwa. Yaani kila nikitaka kumpa huduma mtoto haponi. Mshikaji anaambiwa kwamba mtoto wako anaumwa kinoma noma. Kivipi anaumwa kweli? Basi ikabidi akimbie huko ndani. Ile kufika ndani mtoto amechemka kishenzi yani. Hapa Aucholia anasema nimejaribu kumwangalia, kila kitu kiko sawa na sijui anasumbuliwa na nini. Huyu mtoto ni kama amelogwa hivi. Basi mchizi kusikia amelogwa akagundua kwamba atakuwa ni mganga yani. Akasema kwa hiyo vipi, dawa zimedunda? Ndio, dawa zimedunda na sijui nitafanya nini, na bora umefika wewe baba yake, tumpeleke hospitalini. Mshikaji akasema haina haja ya kumpeleka hospitalini, huyu atapona tu. Mshikaji kumbuka akagundua kwamba atakuwa ni mganga, akaanza kukorofisha kule. Mganga akaanza kufanya mambo yake. Auntie akamwambia natakiwa tufanye haraka, twende hata hospitalini eti. Ila mshikaji kagoma kabisa kwenda hospitalini. Oya mshikaji sasa sijui anataka kwenda wapi. Tunatupwa leo. Mshikaji sasa akawa na mawazo. Sasa kama mtoto wangu alishaanza kuugua, ina maana tayari ile kafara inataka aanze kufanya kazi. Mshikaji kabidi afunge safari kwenda kwa huyo mganga. Oya mganga, samani bwana. Yaani kila kitu unachokitaka mimi nitakifanya, lakini hakikisha hautoi kafara kwa mtoto wangu nayempenda. Sawa. Mshikaji akaja kujiongeza huku kumwambia mganga. Lakini huyu mganga inaonekana ni tapeli hivi. Ni wale waganga fulani hivi. Basi huyu mganga akamwambia sawa, hakikisha unaleta kafara ya mtu ambaye unampenda. Hata mwanamke ukimoa wewe mlete hapa. Aya, mshikaji leo hii hapa sasa. Kumbuka anakaa kwa huyu manzi. Na kumbuka kwa mganga ameambiwa alete kafara ya damu ya mwanamke. Na hapa akimwangalia huyu mwanamke anampenda. Na tayari huyu mwanamke alishaanza kumpenda huyu mtoto. Kumbuka mtoto alikuwa anaumwa na hapa anaendelea kumeza dawa taratibu. Precious anasema vipi, tayari umemeza? Ndio nimemeza. Haya bwana. Mshizi anagundua kwamba huyu anaweza kawa mama yake Precious bwana. Mbona kama mtu nimtoe kweli kafara? Basi mshikaji akasema jamani vipi, kila kitu kiko sawa, lakini sasa hivi unaendeleaje? Katoto akasema baba, mimi niko sawa tu, ni homa ilikuwa imenipitia, wala hakuna kitu kibaya kilikuwa kimenipitia. Mshikaji lakini bado akawa na wengi yani. Mshikaji da anawaza, ina maana mganga anataka mtoe mtoto wangu kafara.
Tunaletwa leo hii hapa kama kawaida ya huyu bidada akawa amemtembelea hapa huu mwamba. Sasa mida hii hapa huwezi amini, Anti Aucholia akawa amewaona kwenye gari, akagundua hao wajinga wanafanya mapenzi kwenye gari, wanafanya mambo ya ovyo. Time hizo hizo wivu ukamshika, ikabidi atembee zake hata bila kumsemesha mshikaji. Mshikaji akagundua, akaja huko akamkuta Aucholia yani kama vile yani hayuko sawa hivi. Haya ni hayuko poa. Mshikaji anakuja anakaa kwenye kitanda anamuuliza, "Vipi? Unanipenda? Mbona umekuwa na wivu siku nyingi? Niambie kama unanipenda." Bidada akawa analegeza pale. Oya, kumbuka huyu Anti Aucholia anampenda sana mchizi hapa. Kilichofuata hapa mchizi ni kumsogelea tu. Oya, alamba, alamba. Oya, busu la wasogeze katikati likaletwa pale mpaka katikati likapigwa busu nzito mzee kama bomu la nyuklia. Kila mmoja kasikia kishindo kwenye moyo wake. Kilichofuata oya ni mipinduko kitandani mpaka asubuhi. Mshikaji tayari ameshaonja tunda kwa bidada na hapa kana mwambia, "Da, lakini hapa najutia hii. Yaani unajua mimi sijui nitakuleaje yani." Bidada akasema kivipi? Mwamba hakutaka kuongea sana, ikabidi abebe vitu vyake aende zake mbali huko. Sasa bidada akasema, "Da, huyu mchizi anajutia kulala na mimi, mbona simuelewi?" Kwani bidada alijali? Akujali. Mshikaji anakuja kurudi mpaka usiku. Bidada anasema, "Ujue nilikusubiria muda mrefu, ulikuwa wapi bwana David?" David akasema, "Hamna, kuna sehemu nilikuwepo." Ile bidada akasema, "Au unajutia tendo la jana tulilolifanya?" Mshikaji akasema, "Hapana, mimi nawaza wewe maskini, mimi maskini, tutaishije?" Ila bidada akasema, "Mimi sijali, imradi unanipenda tu, kila kitu kitakuwa sawa. Kama kazi utapata na maisha yataendelea kama kawaida. Naomba tupendane tu rafiki yangu." Basi mwamba akasema, "Sawa mchumba." Sasa hivi wakaanza kuitana mpaka baby baby baby, zikawa nyingi sana. Mshikaji akamwahidi kwamba yeye atapambana imradi kila kitu kiwe sawa. Sasa bidada hapa ajui kwamba kinachomsumbua bwana David ni ile kafara kwa mganga. Oya, hii picha inatufundisha mambo mengi sana. Drop comment yako, umejifunza nini kupitia hii filamu na unaitazama ukiwa wapi? Oya, mzee baba unaambiwa kwamba usifanye jambo kwa kukurupuka. Sasa wawili wakawa na date kila siku yani, tayari wameshakuwa mtu na mke, yani wameshafunga ndoa yani. Ndoa ya mkeka mzee. Na hapa mshikaji akamwambia, "Vipi tukifunga ndoa?" Bidada anashtuka, "He, ndoa tena? Kivipi mpenzi wangu? Sisi ni maskini, bado tuyapata maisha. Na vipi kuhusu harusi? Tutapata wapi pesa?" Mshikaji akamwambia, "Tufunge ndoa tu ya kisheria yani." Basi bidada akatambua kwamba mchizi anampenda kinoma noma, yani mshikaji anamuelewa ile balaa ile mbaya yani. Basi mshikaji akamwambia, "Tutafunga hata ndoa za kisheria, tunaletwa mpaka asubuhi." Bidada akamwambia, "Sasa kuna ile nafasi ambayo nilikwambia ipo kwenye kampuni ndo leo." Sasa mshikaji akawa amevalishwa tai na akamwambia, "Ukipita kwenye interview na kuhakikishia ile kampuni inalipa vibaya mno, tutakata mauno vibaya mno." Mshikaji akamwahidi kwamba hatakwenda kumwangusha kwenye hiyo interview. Basi hapa Anti Aucholia akamwambia, "Basi sawa, nakutakia interview njema." Mwamba akasema, "Usijali, imradi umeniambia kwamba mimi nikipita pale naenda kuwa tajiri, haina shida." Precious akamwambia, "Sawa, haina noma." Basi mshikaji akawa amemwaga hapo. Bye bye, nakutakia baraka njema. Basi mshikaji kumbato nono likapita pale na kisha mshikaji akawa anaondoka yani. Haya, nikutakie mafanikio mema, bye mchumba. Kuaga kukawa kwingi yani, aisee, bidada amechoka kishenzi yani. Oa, tunaletwa mida ya leo hii hapa sasa. Cha kushangaza mshikaji anakuja kuleta taarifa njema. Vipi huko ulikotoka? Mshikaji akasema kwamba huko nilikotoka tayari nimeshapitishwa na nimepewa kitengo kikubwa sana. Naenda kuajiliwa, naenda kupata pesa mingi. Kisha Precious akacheka akasema, "Baba, najua utanihamisha na shule." Mzee akasema, "Pia nitakuhamisha shule, nitakupeleka kwenye shule nzuri ambayo utaenjoy, watakufundisha Kiingereza kizuri." Basi akasema, "Sawa mzee, mimi sina shida, nitahakikisha napambana kusoma." Sawa. Sasa Precious huyu Auntie Aucholia anamchukulia kama mama yake. Kisha Aucholia akasema, "Jamani, inatakiwa tufurahi, tufurahi tule." Basi wakawa wanakula pamoja hapo. Sasa time hizo hizo mshikaji akawa kama vile ameluzi akili yani.
Bidada akamuuliza vipi huko na sisi? Mshikaji akasema kuna kitu mimi hakiko sawa. Niambie kitu gani hicho hakiko sawa? Precious akasema au niwapishe jamani. Lakini mshikaji akasema hamna, tutazungumza siku nyingine. Basi msoso ukawa umeendelea. Oya, tunaletwa baada ya miezi kadhaa, mshikaji alishapata ajira na tayari ameshaama. Na sasa mshikaji pamoja na kwamba ameama, kama kuna kitu hakiko sawa hivi. Sasa bidada anamuuliza vipi mpenzi, mbona umepata pesa kila kitu lakini inaonekana akili yako haiko hapa. Una shida gani David? Mbona unanificha? David akasema hebu naomba niache. Kuna kitu katika akili yangu hakiko sawa. Hebu naomba nitulie kwanza. Vipi? Uko kazini wamekukera? Maana hauko sawa kabisa. David akasema hapana. Ila hapa bidada akasema mimi ni mke wako. Haya, najua kuna kitu ambacho kitakuwa kimekukera. Ngoja nikiweke sawa. Time hizo hizo anakuja mtoto wake Precious, tayari shule anayosoma kwa sasa ni shule zile za mabasi ya njano. Basi anafika hapa, mzee vipi lakini? Mbona unaonekana uko sawa? Niambie basi niweke wazi hata mimi mtoto wako. Mzee akasema hamna, kila kitu kiko sawa. Vipi kuhusu shule? Shule iko sawa tu mzee. Na sasa hivi nasoma kama kawaida, mambo yanaenda sawa. Lakini mzee sikuelewi. Mzee akasema nimekwambia niko sawa. Lakini mzee niambie hata mimi. Basi akatoto kaka analazimisha huyu mzee aongee. Lakini mzee anasema mimi nitaongea nini? Hapo point ya uchuli akasema sikiliza, anachokiongea mtoto wetu ni kweli, kuna kitu wewe hakiko sawa. Mtoto wetu amezungumza kitu cha ukweli. Niweke wazi tu nikiwa kama mimi mke wako. Haya, mida usiku mshikaji usingizi haumpati. Bidada anakurupuka, anashangaa kwamba mshikaji toka saa 6 usiku mpaka saa 12 hajalala. Sasa anakuja kumuuliza wewe una nini? Hebu niambie. Mshikaji sasa akawa anawaza au nifunguke tu. Vipi? Nakuita wewe. Mshikaji akakurupuka, vipi? Akawa anajingatangata. Unajingata nini? Niambie basi mume wangu. Kumbuka wewe ni mume wangu. Ungeweza kuniambia tu kila kitu kingekuwa sawa. Haya basi mchizi akasema mimi kila kitu kiko sawa, lakini baby ungeniambia mimi nijue, niweke wazi. Sisi ni wanandoa, ukiwa unanificha itakuwa sio vizuri. Basi bidada akalalamika pale, na kisha siku ikapita. Siku ya leo anamwaga mchizi kwamba anaenda kanisani. Sasa huyu mshikaji tangia aanze kuwaso maisha magumu hajaifikaga hata kanisani. Basi akamwaga akamwambia sisi tunaenda kanisani. Haya, mshikaji leo akawa anakumbuka kumbuka nini kwamba hey, hivi kweli nimtoe kafara yule? Sasa mganga amemwambia kwamba aweze kutoa kafara. Mshikaji yani kichwa kinamgonga yani. Sasa nitamtoa nani kafara? Mshikaji kabidi aende kumwambia mke wake kwamba aise, mimi nikwambie tu ukweli, nienda kwa mganga ili nikutoe kafara. Bidada alifoka kishenzi, kwa hiyo kumbe unipendi. Mshikaji akaja kumtuliza, paniache kwanza niondoke tu. Yaani mimi nijua unanipenda kumbe unipendi. Kwa hiyo unataka kuniua kwa ajili ya huyo mganga? Kwa hiyo unataka kuniua utoe maisha yangu uhai. Sasa hapa ndipo tunapokuja kugundua kwamba wanandoa kuna kuwa na changamoto. Mshikaji akalalamika pale akasema, lakini kile kipindi nilikuwa sina pesa, na huyo mganga ndio aliyenitafutia hata hii kazi. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Sasa unataka uniue mimi? Hebu nikwambie tu. Yaani kitu usichokijua ni kwamba ungeniua ina maana mimi ni mjamzito. Bora hata ukuchagua chaguo la kuniua. Mshikaji akawa anajilalamisha pale. Yaani analialia, yaani analia, anasema anajuta. Yaani mganga ndio hivyo ameniambia lazima nitoe kafara. Wewe ni mpuzi, wewe ni mpumbavu mume wangu. Mimi sio mpumbavu mke wangu, maisha yaani ndio alionipelekea mpaka mimi niende kwa mganga. Oya, hii picha inatufundisha. Oya, yaani maisha yakiwa magumu yanaweza kusababisha ukafanya kitu chochote kile mradi tu uondokane na umaskini. Basi bidada leo anaenda kufungasha kila kitu chake, anasema mimi naondoka. Mwamba akapoza pale akamwambia sikiliza, mimi nitafanya juu chini, yani kitu chochote kile nikifanya nisitoe kafara, naomba nisamee mke wangu. Mshikaji akachukua nafasi ya kuomba msamaha pale, kisha mwanamke ikabidi tu amuelewe. Basi mwanamke akamuuliza, lakini huyo mganga ni mganga gani huyo? Labda mganga atakuwa ni feki, eti mme wangu. Mshikaji anaambiwa kwamba huyo mganga ni feki, maana waganga hawa mtaani wanabandika eti mapicha kwamba eti ni waganga ni waongo, atakuwa ni muongo. Mshikaji akasema muongo, lakini itakuwa labda kweli. Inawezekana kweli. Oya, noma sana mzee baba. Oya, unaambiwa time hizo kanakuja katoto kametoka shuleni. Katoto kamekuja hapa, mwamba nenda ukakumbatia tu, kwa sababu huenda kafara ikaje kafanyika tu kimya kimya na mganga, maana hajui nani anaweza kaondoka mtoto wake. Sasa leo hii hapa, oya, taarifa njema ni kwamba anapata taarifa kwamba kumbe yule mganga maskini ya Mungu amekamatwa na askari, ni tapeli. Nilikwambia mpenzi wangu, angalia sasa ungetapeliwa kila kitu, mpuzi wewe. Huyu mganga ni mwongo. Mshikaji anasema, ah, kweli vipi kuhusu mtoto huyo tumboni?
Katoto kanakuja kusikia hapa. Katoto kanauliza vipi? Wanakaambia sikiliza, una mwenzako, mwenzako anakuja mdogo wako. Precious anafurahi, anawakumbatia kwa bashasha kubwa sana hapa. Oya, furaha inarejea kwa mshikaji. Mwisho wa siku, oya, unaambiwa kwamba kwenye haya maisha hata kama unapambana unauza mkaa, endelea kuuza mkaa. Usije ukaenda kwa mganga. Waganga wanakuwaga waongo asilimia kubwa, japo kuna wa ukweli, lakini hatuna imani nao kwa sababu tumedanganywa sana. Oya, dondosha komenti yako hapo. Unatazama mzigo huu ukiwa nchi gani, ukiwa mkoa gani, ukiwa sehemu gani? Niandikie kupitia komenti hapo. Mimi naitwaga DJ Panado Zela kutuliza maumivu. In case kama hujasubscribe huu mzigo, ni wakati wako wa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Tukutane next recap cha. Bye bye.